Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Asallallahu an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa an yaj'ala 'amalana khalisan liwajhihi muwafiqan limardihi nafi'an li'ibadihi innahu sami'un mujib. Kama walivyotangaziwa kwa leo insha Allah taala, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutasoma ufupisho wa adabu za ndoa min kalami al-allama Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na adabu hizi zimefupishwa kutoka katika maneno ya mwanawachuoni Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Adabu Zafaf, na hilo litajiweka wazi katika mukaddima wa risala hii. Basi na kupoteza muda, tutaanza moja kwa moja yale ambayo yanayopatikana katika kitabu hichi. Anasema mtunzi wa kitabu, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, na tunafahamu Allah maana yake al-ma'luhu al-ma'bud. Kwa hiyo alhamdulillah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Na tunajua kwamba al-alamin kullu man siwa Allah, kila kisichokuwa Allah ni alam, ni kilimwengu. Kwa hiyo sifa njema zote ni stahiki ya Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalam, na sala na salamu ala Muhammadin, ziwe juu ya mtume wetu Muhammad, wa ala alihi kadhalika, sala na salamu ziwe juu ya watu wake, wafuasi wake, wa sahbihi ajma'in, kadhalika na masahaba zake wote. Amma ba'du, ama baada ya hayo, fahadhihi awraqun mukhtasaratun, basi hizi ni nyaraka mukhtasaratun, zilizofupishwa, fi umurin, katika mambo ambayo yushra'u lilmuslimi, yanatakikana kisheria kwa Muislamu, an yuraiha fi zawajihi, ayachunge katika ndoa yake, hatta yakuna zawajan mubaraka, mpaka iwe ile ndoa yake ni ndoa iliyobarikiwa, muwafiqan li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambayo itakayokuwa inawafikiana na sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Wa hiya mulakhasatun min kitabi adabi zafaf, na nyaraka hizo zimefupishwa kutoka katika kitabu Adabu Zafaf lil'allamati al-Albani, cha mwanawachuoni al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na allama kwa maana ya kathirul ilm au wasi'ul ilm, ma'a ba'dhi ziyadat, pamoja na kuwa kwake kimefupishwa, lakini ndani yake kutakuwa kuna ziada mbalimbali min ghairihi, zilizochukuliwa kutoka katika vitabu vingine kisichokuwa Adabu Zafaf. Fa'lam akhi, basi fahamu ndugu yangu, annahu yushra'u lilmuslimi, kwamba mambo yalivyo inatakikana kisheria kwa Muislamu, idha udkhilat alayhi zawjatuhu, atakapoingizwa kwake yeye mke wake, iddatu umurin, unatakikana kwake yeye kisheria mambo yafuatayo au mambo mengi. Qad waradat fi sunnati, mambo ambayo yamekuja kutoka katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Fa'lam akhi, basi fahamu ndugu yangu, annahu yushra'u lilmuslimi, kwamba inatakikana kisheria kwa Muislamu, idha udkhilat alayhi zawjatuhu, pale atakapoingizwa mke wake kwake yeye, iddatu umurin, kunatakikana kwake yeye kisheria mambo mengi.
Qad waradat fi sunna, mambo ambayo yamekuja kutoka katika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Wa minha, na miongoni mwa mambo hayo, akaanza kutaja jambo la kwanza, an yusallima alaiha, amsalimie huyo mke wake, kwa maana bwana harusi amsalimie bibi harusi. Idha udkhilat alaihi, pale ambapo mke wake atakapoingizwa kwake yeye, bitahiyati lislam, amsalimie kwa maamkizi au kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lihadithi Ummi Salamata radhiyallahu anha, hili tunalipata katika hadithi ya Ummu Salama, radhi za Allah zimwie juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma tazawajaha, wakati alipomuoa Ummu Salama, lamma tazawajaha, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoa huyo Ummu Salama, fa arada an yadkhula alaiha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kuingia kwa mke wake. Maana pale alipotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika chumba alichokuwepo mke wake, sallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia mke wake kwa kumwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhrajahu Abu Sheikh Al-Asbahani, hadithi hii ameipokea Abu Sheikh Al-Asbahani fi akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallam bisanadin sahihin. Ameipokea hadithi hii katika kitabu cha Akhlaqu Nabii sallallahu alayhi wasallam bisanadin sahihin, kwa sanad iliyokuwa nzuri. Wabawwaba alayhi, na akaiwekea mlango hadithi hii. Wabawwaba alayhi, na akaiwekea mlango hadithi hii, mlango ambao unaosema dhikru taslimi ala ahlihi lailatal binai, mlango uliokuja kutaja salamu ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa wake zake lailatal binai, katika ule usiku wa kwanza. Lailatal binai, ule usiku wa kwanza ambao mume anaingia kwa mke wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika adabu za ndoa, pale ambapo mtu anapokuwa amefunga ndoa kisha akapelekwa katika chumba ambacho yupo mke wake, anatakikana amtolee salamu. Jambo la pili akasema rahimahullah, an yulatifaha, amfanyie upole. Jambo la pili, bwana harusi amfanyie upole mke wake. An yulatifaha, amfanyie upole. Ka an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi, kama vile kumtangulizia kitu katika kinywaji. Ka an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi, kama vile kwa kumtangulizia kitu katika kinywaji, wa nahwihi, na mfano wa hayo. Maana kama mtu ana kinywaji basi anakuwa anampa yule mke wake. Hili linatakikana kwa sababu gani? Liqasdi almuanasa, kwa ajili ya kumliwaza. Liqasdi almuanasa, kwa lengo la kumliwaza mke wake. Wa izalati alwahsha, kadhalika na kumuondolea ule wasiwasi na sononeko. Wa izalati alwahsha ay wa izalati alkhawfi walhammi, kwa ajili ya kumuondoshea hofu kadhalika na majonzi na sononeko. Lihadithi Asma binti Yazid ibn Sakani, hilo linapatikana katika hadithi ya Asma binti Yazid ibn Sakani. Kwa hadithi ya Asma binti Yazid ibn Sakani qalat, amesema radiyallahu ta'ala anha, inni qayyantu Aishata li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qayyantu ay zayyantu. Sheikh Al-Albani kasema qayyantu ay zayyantu, kwa hakika yangu mimi nilimpamba Aisha kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilimpamba nikamuandaa Aisha kwa ajili ya mume wake ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma jituhu, kisha mimi nikamuendea huyo Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma jituhu, kisha nikamuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fada'autuhu lijilwatiha, nikamwita kwa ajili ya kuja kumtazama mke wake. Akasema rahimahullah, lijilwatiha katika mabano, ay linnadhari ilaiha, kwa ajili ya kuja kumtazama huyo mke wake. Majluwatan makshufatan, hali ya kuwa yuko wazi, maana mubashara kabisa, hakuna kitu ambacho Kitakachomzuia bwana harusi asimuone mke wake. Na hii inatufunza kwamba mume katika siku hii ndiye ambaye aliyekuwa na haki kisheria katika kuenda kumtazama mke wake, kwa sababu Asma binti Yazid asema kwamba fajituhu, mimi nikamwendea Mtume, fada'autuhu, nikamwita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lijilwatiha, kwa ajili ya kuja kumtazama mke wake. Kwa hiyo katika adab kadhalika na katika sheria za Kiislamu kwamba mume peke yake ndiye ambaye aliyekuwa na haki ya kwenda kumtazama mke wake na si kuingia na wengine ambao hawahusiani au hawana haki ya kumuona mke wake, kama vile mabestimeni, pengine ndo mashemegi zake wale, yani hawa hawana haki ya kwenda kumuona huyu tayari hapo. Asma binti Yazid akasema thumma jituhu, kisha nikamwendea, fada'autuhu lijilwatiha, nikamwita kwa ajili ya kwenda kumtazama mke wake akiwa yuko wazi. Fajaa, Mtume akaitika wito. Fajaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja. Fajalasa ila jambiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa kandoni mwa mke wake, akakaa ubavuni kwake. Fautia biusi labanin, kisha ikaletwa glasi ya maziwa. Us kwa maana akasema rahimahullah, wa huwa alqadahu alkabir, nayo ni ile glasi iliyokuwa kubwa. Al-us ni glasi iliyokuwa kubwa. Kwa anasema Asma binti Yazida ibn Sakan radhiyallahu ta'ala anha, fautiya biusi labanin, ikaletwa glasi ya maziwa. Fashariba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa yale maziwa. Thumma nawalaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa ile glasi mke wake. Hiyo hau hapo inarejea kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Thumma nawalaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa ile glasi mke wake. Fakhafadat ra'saha, Aisha akainamisha kichwa chake. Wastahiyat, na akaona haya, wastahiyat, na akaona haya. Qalat Asma, akasema Asma radhiyallahu ta'ala anha, fantahartuha, nikamkemea. Wa qultu laha, na nikamwambia Aisha, khudhi min yadi nabii sallallahu alayhi wasallam, pokea kutoka katika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pokea kilichokuwa katika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akasema Asma binti Yazida ibn Sakan, fa akhadhat, Aisha akapokea kile ambacho kilichokuwa katika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasharibat shay'an, kisha Aisha akanywa sehemu ya kile ambacho kilichokuwa katika ile glasi, bimaana akanywa sehemu ya yale maziwa. Thumma qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mke wake, akamwambia Aisha, a'ti tirbaki, ay a'ti sadiqatak, mpe shoga yako. A'ti tirbak kwa maana sadiqatak, mpe hiyo glasi shoga yako. Qalat Asma, Asma akasema, fakultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, bal khudhu, bali hiyo glasi ipokee tena, ichukue. Fashrab minhu, hebu kunywa tena, kunywa tena ya Rasulullah. Thumma nawilnihi min yadika, kisha nipatie hiyo glasi kutoka katika mkono wako. Thumma nawilnihi, kisha nipatie hiyo glasi, min yadika, kutoka katika mkono wako. Mtume hakuwa mtu mkorofi, hakuwa mkaidi. Fa akhadhahu, akaichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ile glasi akaichukua. Hii inatufunza kwamba ukipewa maelekezo na wale makungwi, ikiwa hayavunji sheria uyapokee, muda wa kuwa hayavunji sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Asma, ya Rasulullah, Mtume Allah, bal khudhu, ichukue tena hiyo glasi, fashrab minhu, kunywa tena, kunywa tena, thumma nawilnihi min yadika, kisha nipatie tena kutoka katika mkono wako. Fa akhadhahu, Mtume akaichukua kwa upole kabisa. Thumma nawalanihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipatia. Thumma nawalanihi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipatia mimi ile glasi. Qalat, anasema Asma, fajalastu, mimi nikakaa kitako. Yani hapa tunaona kwamba katika adabu pale ambapo unapotaka kunywa kinywaji ufanye nini?
Kae kitako, kwa sababu Asma anasema fajalastu, mimi nikakaa kitako. Thumma wada'tuhu ala rukbati, kisha nikaiweka ile glasi juu ya paja langu. Thumma tafiqtu adiruhu, kisha nikawa ninaizungusha ile glasi. Wa utbi'uhu bishafatayya, na nikawa ninaifuatishia ile glasi kwa midomo yangu miwili. Lengo ni nini? Liusiba minhu shurba nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya imekuja liusiba minhu mashraba nabii sallallahu alayhi wasallam, ili nipate kupatia pale ambapo aliponywelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa lengo gani? La atabarruk, kwa lengo la kutaka baraka. Na hili jambo lilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na wale waliokuja baada yake. Thumma qala liniswatin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake indi, ambao wako kwangu mimi. Thumma qala liniswatin indi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunywa Asma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale wanawake waliokuwa pamoja na nani? Asma, nawilihinna, wapatie hiyo glasi hao wenzio. Wakasema la nashtahihi, sisi hatuna haja naye, hatuitaki. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la tajma'na ju'an wa kadhiba, msikusanye ninyi uongo na njaa. La tajma'na ju'an wa kadhiba, msikusanye mambo mawili, njaa na uongo. Si kwamba hamuihitaji, mnaihitajia, lakini basi tu. Rawahu al-Imam Ahmad, hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad rahimahullah. Jambo la tatu akasema an yad'a yadahu ala muqaddami ra'siha, ni kuweka mkono wake katika utosi wake. An yad'a yadahu, mume kuweka ule mkono wake ala muqaddami ra'siha, pale mwanzoni mwa kichwa chake. Muqaddami ra'siha maana katika nasi, amwekee katika nini? Katika utosi wake. Wayaqul, na aseme bismillah, kwa jina la Allah. Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka khairaha, ewe Allah, hakika yangu mimi ninakuomba kheri zake huyu mke wangu, wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ambacho umemuumbia juu yake, wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kwako wewe Allah kutokamana na shari za huyu, wa min sharri ma jabaltaha alaihi, na ninajilinda kwako wewe kutokamana na shari ya kile ambacho umemuumbia. Wayad'u bil baraka, na aombe baraka. Wayad'u bil baraka, na aombe dua ya baraka, aombe baraka. Lihadithi Abdullah ibn Amri ibn al-As, hili tunaliona katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amesema, idha tazawaja ahadukum imra'atan, atakapooa mmoja wenu mwanamke, awishtara khadiman, au akanunua mhudumu, awishtara khadiman, au akanunua mhudumu. Hapa inakusudiwa kwa maana ya mtumwa. Falyakhudh binasiyatiha, basi na akamate utosi wake. Ndio maana akasema ala muqaddami ra'siha, kwa maana ya annasiya. Falyakhudh binasiyatiha, na ashike na akamate utosi wake huyo mke wake. Waliyusammi llaha, kisha na amtaje Allah tabaraka wa taala. Waliyad'u bilbaraka, kisha aombe baraka. Waliyakul, na aseme Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka khairaha, na kuomba ewe Allah khairi zake, wa khaira ma jabaltaha, na khairi ya kile ambacho umemuumbia, alaihi, juu yake. Wa a'udhu bika min sharriha, na najilinda kutokamana na shari zake, wa min sharri ma jabaltaha alaihi, na shari ya kile ambacho umekuumbia juu yake. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasanin hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii ni adabu ya tatu. Ukishafika ushamsalimia, ushampa kinywaji, basi unamkamata utosi wake, unamwombea kheri mke wako. Adabu ya nne akasema rahimahullahu ta'ala, an yusalli biha rak'ataini, amsalishe mke wake rakaa mbili. Adabu ya nne, an yusalli biha rak'ataini, yani hatutoi maelezo marefu kwa sababu tunataka kitabu chetu kama tulivyokubaliana kwamba imalize hii risala. An yusalli biha rak'ataini, amsalishe mke wake rakaa mbili. Yakunu huwa al-imamu, anakuwa huyo bwana harusi ndiye imamu. Yani mapenzi yako yasije akakushinda ukaja ukamtanguliza yeye akawa ndo imamu. Kwa hiyo Sheikh anasema rahimahullah, yakunu huwa al-imamu, anakuwa yeye ndiye imamu, wa hiya khalfahu, na anakuwa huyo mke wake yupo nyuma yake, kwa maana mke wake ndiye maamuma.
Li'annahu manqulun 'ani salafi, kwa sababu hili limepokelewa kutoka kwa wema waliotangulia. Wa fihi atharani, na katika hili ndani yake kuna athari mbili, athar zilizosimuliwa kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-awwalu, athari ya kwanza, an Abi Sa'id, kutoka kwa Abu Sa'id maula Abi Usaida, ambaye ni maula mwachwa huru wa Abi Usaida. Qal, anasema tazawwajtu, mimi nilioa, wa ana mamluku, na hali ya kuwa mimi ni mtumwa. Tazawwajtu, mimi nimeoa, wa ana mamluku, na hali ya kuwa mimi ni mtumwa. Fada'awtu nafaran min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, nikaalika kundi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fada'awtu nafaran min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, nikalialika kundi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana baada ya ndoa yake. Fihim Ibn Mas'ud, ndani yake akiwemo Ibn Mas'ud wa Abu Dharr, na ndio maana tukasema athar, kadhalika na Abu Dharr wa Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhum, kadhalika na Hudhaifa sahibu sirri nabii sallallahu alayhi wasallam. Qal, anasema maula Abi Usaida, wa uqimat as-salah, swala ikakimiwa. Qal fadhahaba Abu Dharr liyataqaddama, akasonga mbele Abu Dharr, liyataqaddama ay liyusalli bihim, apate kuwaswalisha. Yani wakati swala ilipokimiwa Abu Dharr akasonga mbele apate kuwaswalisha wenziwe. Faqalu, wakasema, ilaika, hili jambo liko kwako wewe maula Abi Usaida, ilaika, jambo hili ni haki yako. Qal, akasema, au kadhalik, ina maana jambo liko hivyo, ndio hivyo, ina maana mimi nastahiki nyinyi kukuswalisheni, mimi mtumwa. Qalu, wakasema naam, ndio. Qala, anasema maula Abi Usaida, fataqaddamtu ilayhim ay fasallaitu bihim, mimi nikawaswalisha. Fataqaddamtu ilayhim, nikawatangulia mbele, bimaana nikawaswalisha. Wa ana abdun mamlukun, na hali ya kuwa mimi ni mtumwa aliyemilikiwa. Abdun asili yake ni mtumwa, au utasema wa ana abdun, na mimi ilikuwa ni mtu mamlukun niliyemilikiwa. Waallamuni, na wakanielimisha wakanipa ilmu. Faqalu, wakasema, idha udkhila alayka ahluka, pale atakapoingizwa kwako wewe mke wako. Idha udkhila alayka ahluka, elimu aliyompa atakapoingizwa kwako wewe mke wako, fasalli alayka rak'atayn, sali kwa ajili yako rakaa mbili. Thumma salillaha ta'ala min khairi ma dakhala alayka, kisha muombe Allah tabaraka wa taala khairi ya kile ambacho kimeingia kwako wewe. Wata'awadh bihi min sharrihi, na ujilinde kwa Allah kutokamana na shari ya kile ambacho kimeingia kwako wewe. Thumma sha'naka wa sha'na ahlika, kisha jiombee katika jambo lako na jambo la mke wako. Akhrajahu Ibn Abi Shayba. Athari hii ameipokea au ameitoa al-Imam Ibn Abi Shayba rahimahullahu ta'ala. Wathani, na athari ya pili, an Shaqiq, kutoka kwa Shaqiq, qal, amesema Shaqiq rahimahullah, jaa rajulun ila Abdullah ibn Mas'ud, amekuja mtu mmoja kwa Abdullah ibn Mas'ud, yuqalu lahu Abu Jarir, anaitwa mtu huyu Abu Jarir. Faqal, akasema mtu huyu, inni tazawwajtu jariyatan shabatan, hakika yangu mimi nimemuoa mwanamke mmoja, shabatan, shabatan kwa maana bado bikra, bado mdogo. Inni tazawwajtu jariyatan shabatan, mimi nimemuoa mwanamke mmoja akiwa ni bikra mdogo. Wa inni akhafu an tafrakani, na kwa hakika yangu mimi ninahofia an tafrakani, kuja kunighadhibisha, kuja kunikasirisha, ai tubighidhuni, mimi nahofia asije akaja akanikasirisha. Qal, akasema, faqala Abdullah, akasema Abdullah, innal ilfa min Allah, hakika ya mapenzi kuungana kunatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ile Allah amelitaja katika kitabu chake, faallafa baina qulubihim, Allah ndiye aliunganisha nyoyo za nani? Za maswahaba. Hakuna mtu anayeweza kuziunganisha nyoyo za pande mbili wakawa ni kitu kimoja isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Akasema wal farqa min ash-shaytan, na kwa hakika chuki, kule kutokupendana kunatokamana na shaitan. Yuridu an yukarriha ilaikum ma ahalla Allahu lakum, huyo shaitan anataka kukichukiza kwenu nyinyi ma ahalla Allahu lakum, kile ambacho Allah amekihalalisha kwenu nyinyi, nayo ni ndoa.
Sheitani anataka kukichukiza kwenu nyinyi kile ambacho Allah amekihalalisha kwenu. Fa idha atatka ay imraatu, atakapokujia mke wako, famurha, muamrishe, antusallia waraaka rak'ataini, asali nyuma yako rakaa mbili. Famurha, muamrishe, antusallia waraaka rak'ataini, asali nyuma yako rakaa mbili. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, hadithi hii ameitoa Ibnu Abi Shayba. Zada Tabarani, akazidisha alimamu Tabarani rahimahullah fi riwayatin ukhra an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, wa qul, nasema Allahumma barik li fi ahli, ewe Allah nipe baraka mimi kwa watu wangu, wabarik lahum fiya, na uwabariki wao kwangu mimi. Allahumma, e Allah, urzuqni minhum, niruzuku mimi kutokamana na wao, warzuquhum minni, na uwaruzuku wao kutokamana na mimi. Allahumma, e Allah, ijma' bainana ma jama'ta ila khairin, tukusanye kati yetu sisi e Allah, ma jama'ta ila khairin, muda wa kuwa umetukusanya sisi katika khairi. Wafarriq bainana idha farraqta ila khairin, na ututenganishe kati yetu idha farraqta ila khairin, pale utakapotenganisha ututenganishe kwenye khairi. Wa takhriju hadhihi al-athar fi adabi zafafi, na takhrij ya athari mbili hizi inapatikana au ipo katika adabu zafafi. Kwa hiyo ni wewe juu yako kurejea katika adabu zafafi yenyewe. Hiyo ni adabu ya nne. Ama adabu ya tano, an yaqula idha arada an yujami'aha bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Adabu ya tano, an yaqula, aseme bwana harusi, aseme yule mume, idha arada an yujami'aha, pale atakapotaka kumuingilia, bismillahi, kwa jina la Allah, Allahumma, ewe Allah, jannibna ash-shaytana, tuepushie sisi shaitan, wa jannibi ash-shaytana, na umwepushe shaitan, ma razaqtana, katika kile ambacho wewe Allah utaturuzuku katika watoto. Na hapa ndipo palipokuwa na kazi. Lihadithi Ibn Abbas, na hilo linapatikana kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ama inna ahadakum, ama kwa hakika mmoja wenu, idha ata ahlahu, atakapomwendea mke wake, waqala bismillah, na akasema kwa jina la Allah, Allahumma, ewe Allah, jannibna shaitana, tuepushie sisi shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, na ukiepushie shaitani kile ambacho utakachoturuzuku. Faruziqa waladan, kisha wakaruzukiwa mtoto, lam yadhurrahu shaitani, mtoto huyo hatodhuriwa na shaitan. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii haina shaka ameipokea al-Imamu al-Bukhari. Ina maana katika sababu ambazo zinawapelekea watu kudhuriwa na madudu na mashaitani, moja inatokamana na uzembe, kadhalika na tasahuli ya wazee pale ambapo wanapokutana. Alwudhuu baina aljimaaini, kutia udhu kati ya jimai mbili, ile mizunguko miwili, piga raundi ya kwanza na kurejea raundi ya pili, inatakikana utie udhu katikati yake. Alwudhuu baina aljimaaini, kutia udhu kati ya mizunguko miwili. Hapa tayari kishamuendea mke wake, sasa bado anataka kumwendea tena, anaambiwa atie udhu. Wa idha ataha fil mahalli almashru'i, na pale ambapo atakapomwendea huyo mke wake, fil mahalli almashru'i, katika ile sehemu iliyoruhusiwa kisheria. Hii inaonyesha kwamba kuna sehemu ambayo maalumu imeruhusiwa kisheria kumwendea mtu mke wake. Thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka kumrejea, tawaddaa, atatia udhu. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha yule mume akataka kumrejea mke wake, arada an yauda ay an yauda ilaiha, kisha akataka kumrejea mke wake, faliyatawadda bainahuma wudhuan, basi na atawadhe baina ya mizunguko hiyo miwili, wudhuan, kutia udhu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wudhuahu lis-sala, atie udhu kama vile kutia kwake udhu kwa ajili ya swala. Usirepue, kama vile unapotia udhu kwa ajili ya swala, tia udhu hivyo. Yani mithla wudhuihi lis-sala, mfano wa vile kutia kwake udhu kwa ajili ya nini? Ya swala.
Hikma ya hilo ni nini? Fa innahu anshatu fil audi, kwani kwa hakika yake jambo hilo linaleta mno uchangamfu katika kurejea. Akhrajahu Muslimun wa Abu Nuaim fi tibbi, wa ziyadatu lahu, na hiyo ziada ni ya nani? Ya Abu Nuaim. Tayari hapo. Wa idha qadara ala alghusli baina aljima'ain fahuwa afdalu, na ikiwa atakuwa na uwezo wa kukoga kati ya ile mizunguko miwili, fahuwa afdalu min alwudhu, basi jambo hilo litakuwa ni bora zaidi kuliko udhu. Lihadithi Abi Rafi'i. Hii ndiyo katika manhaji ya watu wa sunna. Yani hapa unashangaa wale ambao wanamtusi Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Yani mtu anayemtokana Sheikh Al-Albani huyo hamfahamu, sababu rahimahullah ta'ala hataji jambo katika vitabu vyake, katika manhaji yake, isipokuwa jambo hilo ataliegemeza katika nini? Athar, au ataliegemeza katika kauli ya Allah katika sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa anasema rahimahullahu ta'ala, li hadithi Abi Rafi', hilo linapatikana katika hadithi ya Abu Rafi' radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tafa dhata yawmin ala nisaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizunguka kwa wake zake siku moja. Yani akitoka kwa huyu anaingia kwa huyu, akitoka kwa huyu anaingia kwa huyu. Yaghtasilu inda hadhihi wa inda hadhihi, akawa anakoga kwa huyu na kwa huyu. Qal, anasema faqultu lahu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ala taj'alhu ghuslan wahida, ewe mtume wa Allah, kwa nini usingalifanya jambo hilo kuwa ni josho moja tu? Kwa nini usingalikoga mara moja tu? Qal, mtume akasema, hadha azka, huu ndio utakaso zaidi, wa atyab, na jambo hili ndilo ambalo lililokuwa zuri zaidi, wa athhar, na ndilo ambalo lililokuwa safi zaidi. Rawahu Abu Dauda wa Nasai. Jambo hilo amelipokea al-Imamu Abu Dauda, kadhalika na al-Imamu An-Nasai. Kwa hiyo hiyo ndiyo adabu ya sita, kwamba alwudhuu baina aljima'aini. Jambo la saba, wujubu alghusli ba'da aljimai, wajibu wa kukoga baada ya kufanya tendo la ndoa. Tayari sasa kama una uwezo ushapiga raundi 7, ikiwa una uwezo huo. Fa idha ata ar-rajulu ahlahu, pale ambapo mtu atakapokuwa tayari kashamuendea mke wake, wajaba alaihi, itamuwajibikia yeye mtu huyo, wa alaiha, na itamuwajibikia huyo mke wake, alghuslu, kukoga josho la kisheria. Sawaun, sawa kwamba hasala inzalun lilmaniyi, sawa kwamba kumepatikana kuteremka maji ya uzazi, am lam yahsul, au sawa kwamba hapakupatikana kuteremka maji ya uzazi. Lihadithi Abi Huraira, hilo pia tunaliona katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha massa al-khitanu al-khitana, pale itakapogusa khitani ya mwanamume ikagusa khitani ya mwanamke. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, idha iltaqa alkhitanani, zitakapokutana khitani mbili, faqad wajaba alghuslu, kwa hakika hapo itakuwa josho limewajibika. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wa in lam yunzil, hata kama hakuteremsha maji ya uzazi. Rawahu Muslimun, hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim rahimahullah. Wa massul khitani khitana, na kugusa ile khitani ya mwanamme, kuigusa khitani ya mwanamke, huwa ilaju hashafati dhakari, ni kule kuiingiza. Ilaju wa maana idkhal, ni kuingiza hashafati dhakari, kile kichwa cha adhakar, fil farji, katika utupu wa mwanamke. Walaisa mujarrada almulamasa, na hilo linakuwa halikuwa ni mujarradi wa kule kukutana tukugusa tu. Tayari hapo. Ightisalu zawjaini maa, kukoga wanandoa wawili kwa pamoja. Haya ni katika mambo ambayo yanaleta mahaba. Ightisalu zawjaini maa, yani haya mambo ukiona kama ni mambo ya kizunguzungu hivi, si kizunguzungu ndio sheria. Yani wale wazungu wenyewe wameusoma huu Uislamu tayari hapo, kisha haya mambo wakayatabikisha katika nini, mambo yao leo yanaonekana mtu hivi akiyafanya mambo kama vile ana uzunguzungu jamaa huyu. Si uzungu, ndiyo sheria ya Uislamu. Wayajuzu lahuma, na inajuzu kwa wao hao wawili, an yaghtasila maa, kukoga hao wawili kwa pamoja, fi makanin wahidin, katika sehemu hiyo moja. Walau raa minha, hata kama huyo mume ataona kutoka kwa mke wake, ataona nini? Waraat minhu, na hata kama huyo mke ataona kutoka kwa nani? Kwa mumewe.
Hapa tunapata fawaidi nyingi sana, au tunapata faida kubwa, na faida yenyewe ni kwamba wanawachuoni hasa ahlul ilm wanapotaka kuelezea masala ambayo yanayofungamana na mambo ya ndani, mambo ya aljimaa, mara nyingi wanatumia kinaya. Yani si katika adabu ukakaa katika hadhara, mihadhara, ukawa unatamka mambo ambayo, yani mambo ambayo kuyatamka manake mbele za watu haipendezi, hasa hasa katika zama kama hizi. Yani mambo huyasemi yashajulikana, huyasemi yasha nini, yashajulikana kutokamana na ile bia ilivyogeuka, yani mazingira yako sivyo kabisa. Sasa kuna haja gani ya kuyazungumza mambo ambayo ndani yake kuna matusi, si katika utu wa mtu? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi anatumia nini? Kinaya, yani anatumia mafumbo katika lugha yake anapoelezea mambo haya. Tayari hapo eh. Kwa ndo hapa Sheikh rahimahullah akasema walau ra'at minha madha, najua wewe, waraat minhu, na hata kama huyo mwanamke ataona kutoka kwa nani? Kwa mumewe. Wa fihi ahadith, na katika hilo kuna nini? Ahadith. Al-awwalu, hadithi ya kwanza kutoka kwa mama Aisha radhi za Allah zimuie juu yake, amesema kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min ina'in baini wa bainahu wahidin, ilikuwa mimi ninakoga pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chombo kimoja, baina yangu mimi na baina yake yeye, yani hapa na hapa. Takhtalifu aidina fihi, ikipishana ile mikono yetu ndani ya chombo hicho. Fayubadiruni, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiniwahi, hata aqul, mpaka ninasema da'li da'li, niachie niachie, kila wakati unachota wewe. Tayari hapo. Qalat, akasema wahuma junubani, na hali ya kuwa wakiwa nani? Wana janaba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na al-Imam Muslim. Athani, hadithi ya pili, an Muawiya ibn Haidata, kutoka kwa Muawiya ibn Haida qal, amesema qultu, mimi nilisema, ya Rasulullah, auratuna ma nati minha wama nadharu, kwa maana ni zipi nyuchi zetu ambazo tunatakiwa kuziendea katika nyuchi hizo, wama nadharu, na ni zipi zile ambazo tunatakikana tujiepushe nazo, tunatakiwa tusiziendee, ni zipi? Qal, akasema ihfadh aurataka, uhifadhi uchi wako ewe Muawiya, illa min zawjatika, isipokuwa kwa mke wako, au ma malakat yaminu, au kile ambacho kimemilikiwa na mkono wako wa kiume. Qal qultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, idha kana alqaumu ba'dhum fi ba'd, vipi itakapokuwa watu wamechanganyika, vipi katika hilo? Qal, akasema inistata'ta, ikiwa utaweza ewe Muawiya, alla yuriyannaha, asiuone huo utupu wako, ahadun, yoyote, fala yuriyannaha, basi na asiuone utupu huo. Ikiwa utaweza utafanya kwamba utupu wako, koga na makanzu yako tayari hapo hakuna tatizo, si unajihifadhi, hakuna tatizo, muda wako haitakuletea matatizo. Kwa ikiwa utaweza kwamba utupu wako asiuone mtu yoyote, fala yuriyannaha, asiuone utupu huo. Qala, akasema fakultu, mimi nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, idha kana ahaduna khaliya, vipi itakapokuwa mtu yuko peke yake, vipi ikiwa niko peke yangu, yani nikajiachia? Qala Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas, basi Allah ana haki zaidi kuonewa haya kuliko watu. Manake hata ukiwa peke yako usijiachie, achie tu. Rawahu ashabu sunan, hadithi hii wameipokea ashabu as-sunan. Kwa hiyo hiyo ni katika adabu ya nane katika adabu az-zafaf. Adabu ya tisa akasema rahimahullah, tawaddu'ul junubi qabla an-naumi, kutia udhu mwenye janaba kabla ya kulala. Tawaddu'ul junubi qabla an-naumi wa yustahabbu, na panapendezeshwa, lahuma, huko kwenu kumeandikwa laha lakini ni lahuma. Wa yustahabbu lahuma, na panapendezeshwa kwa hao wawili, alla yanama, unaona wasije wakalala, wahuma ala janabatin, na hali ya kuwa wawili hao wana janaba, illa idha tawaddaa, isipokuwa pale ambapo watakapotia udhu, kwa sababu udhu unawepesisha nini? Janaba. Wa fihi ahadith, na katika hilo kuna nini? Kuna ahadithi nyingi. Al-awwalu, hadithi ya kwanza, ana Aisha radhiyallahu anha, Kutoka kwa mama Aisha radhi za Allah zimuye juu yake, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada an yakula, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kula au yanama au kulala, wa huwa junubun, na hali ya kuwa Mtume ana janaba, ghasala farjahu, kwanza anaosha utupu wake, watawaddaa wudhuahu lis-salah, na anatia udhu kama vile anavyotia udhu kwa ajili ya nini? Ya kuswali. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi nadhani iko wazi. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimuye juu yake, anna Umar qala, kwamba Umar amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, je, alale mmoja wetu na hali ya kuwa ana janaba? Qala na'am idha tawaddaa, Mtume akasema ndiyo, lakini atakapotia udhu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, tawadda, tia udhu, waghsil dhakarak, kisha kosha dhakari yako, thumma nam, kisha lala. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, naam, ndiyo, liyatawadda, atie udhu, thumma liyanam, kisha na alale, hatta yaghtasila idha shaa, mpaka atakapokuja kukoga atakapotaka. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine, ay wa fi riwayatin ukhra, naam, ndiyo, wayatawadda in shaa, na atie udhu akitaka. Yani zile riwaya za kwanza zinaonyesha kwamba nini ni wajib, sio? Lakini riwaya hii ikaonyesha kwamba ni jambo ambalo ni mustahabun. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na al-Imam Muslim. Wa riwayatu thaniya, na hiyo riwaya ya pili, li Abi Dauda, ni al-Imam Abi Daud, bisanadin sahihin, kwa sanadi iliyokuwa nzuri. Wa riwayatu thalitha, na hiyo riwaya ya tatu, li Muslim, ni al-Imam Muslim, wa Abi Awana wal Baihaqi, kadhalika na al-Imam Abi Awana, kadhalika na al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Wal akhira, na hiyo riwaya ya mwisho, libni Khuzaima, ni al-Imam Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban, kadhalika na al-Imam Ibn Hibban, fi sahihayhima, katika sahihi zao mbili, kama fi talkhisi, kama vile ambavyo hilo limekuja katika at-talkhis ya nani? Ya al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wa hiya tadullu ala adami wujubi hadha alwudu, na hiyo riwaya ya mwisho inajulisha ala adami wujubi hadha alwudu, juu ya kuwa kwake udhu huu si wajibu. Wa huwa madhhabu jumhuri ulama, na jambo hilo ndiyo madhhab na ndiyo mapito ya jumhur ya wanawachuoni. Wa idha kana kadhalika, itakapokuwa jambo liko hivyo kwamba udhu huu si wajibu, fabil aula, basi itakuwa ni jambo linalostahiki zaidi, alla yajiba hadha alwudhu, kwamba usiwajibike udhu huu ala ghairi aljunubi, kwa yule ambaye asiyekuwa na janaba.